Lakini kipindi cha katikati heshima ya shule hizi zilipotea. Nyingi miundombinu yake ilikuwa sio rafiki, na hasa mfumo wa maji, mfumo wa umeme na swala zima la sura halisi ya shule zenyewe. Ndio maana mazingira yaliyokuwa sio rafiki kwa kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa Rais alituagiza kufanya tathmini ya shule zote. Tuliweza kupitia shule zote 89 kongwe na kuweka gharama ya kuanza kufanya ukarabati. Tulikamilisha awamu ya kukamilisha shule takriban 73, ambayo tumekamilisha shule hizo kwa shilingi bilioni 89. Kati ya shule 89 tulibakisha shule 16 peke yake. Sasa hapa katikati mwezi wa 6 tulitoa fedha zingine katika shule 13. Kwa maana moja au nyingine, sasa tunaenda kukamilisha shule zipatazo 86 kati ya shule 89. Tutakuwa tumebakisha shule tatu peke yake. Takriban siku 5 zilizopita nilikuwa kule shule ya sekondari ya Lindi kuangalia ukarabati kama unaendelea kufanyika hapa. Leo hapa nimekuja kufanya ukaguzi na kupata taarifa ya maendeleo ya ukarabati. Japokuwa malengo niliyoweka baada ya wataalamu kuja huku, nilitaka muda huu leo nikija nikute ukarabati umekamilika kwa 100%. Lakini hata hivyo nimeona ukarabati huu una renji kati ya 75% mpaka 90%. Lakini kuna sababu za msingi zile ambazo mkuu wa shule ameniambia nimeridhika nazo kwa nini ukarabati umechelewa kwa hapa Tunduru. Sasa kilichokuwepo ni kwamba endeleeni kusimamia kazi hii iweze kukamilika. Na imani yangu kazi hii itakamilika ndani ya muda mfupi ujao, wanafunzi waendelee kusoma katika mazingira rafiki. Leo hii wanafunzi nadhani ninafahamu mlivyofika hapa form 5, na nitapotaka kuiacha shule hii itakuwa na sura mbili tofauti. Ninaamini hata vyoo vyenu vilikuwa katika hali mbaya sana. Na mimi ninaamini wengine nyinyi hata kwenda chooni mlikuwa unajitafakari nende au nisiende. Uongo kweli? Na inawezekana wengine mlikuwa naondoka vyooni wakati wa usiku sana. Hali ilikuwa mbaya. Nimepita jengo la utawala na majengo yote. Sasa hivi hali ya shule ya sekondari yetu ya Tunduru inafurahisha sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa shule yenu ya Tunduru mlivyoikarabati. Na viongozi, licha ukarabati unaendelea, lakini binafsi naomba niseme nimeridhika na ujenzi huu unavyoendelea hapa Tunduru. Nimeona mabweni yanabadilika. Na haya naamini mabweni haya yataleta furaha kwa wanafunzi kuweza kujifunza vizuri. Bahati mbaya wilaya yetu hii wengine wana historia nayo ya miaka ya nyuma. Mimi ninaamini wengi wenu nyinyi hapa walivyochaguliwa wengine kuja Tunduru hapa, wengine waliomba kiwezekana wahamishwe, kwa sababu ukifikia Tunduru unafikiria utafikaje. Lakini serikali jambo la kwanza imeimarisha miundombinu ya barabara. Hali iliyokuwa Tunduru mwaka 2015 sio Tunduru ya sasa. Nilipopita Januari 2016 hii barabara ilikuwa bado haipitiki. Leo hii Tunduru huku ukiangalia kote, unatoka Songea unafika hapa. Jana nilikuwa Mbinga kule. Kila unakopita miundombinu ya barabara imetengenezwa. Na sasa hivi shule yetu inabadilika sana. Lakini pongezi, hata ufaulu mkuu wa shule hamjakuwa vizuri sana, lakini ufaulu wenu sio mbaya sana. Nimeona mwaka jana mmepata division 1 ngapi? Mwaka huu 1 form 6. Na division 0 1. Division 4 9. Zilizobakia zote ni 3, 2 na 1. Mmejitahidi kufanya vizuri shule ya Tunduru. Mimi naamini mazingira ya mwanzo mliokuwa mpaka hivi sasa, na ninaamini swala zima la maboresho ya shule hii, mimi naamini mnaweza mkafanya maajabu makubwa hapa Tunduru. Naamini hivyo. Nimefurahi mkuu wa shule kuwaona vijana hao wa kidato cha 6 wakiwa hapa wanafanya maandalizi. Na wenzenu shule moja inaitwa Box 2, sio mnaifahamu? Songea Boys. Kwa sababu hiyo sanduku lao la posta ni ngapi? Ni 2, ndio maana inaitwa Box 2.
Hali yao ilikuwa mbaya. Tumefanya ukarabati shule ya Box 2. Tumefanya ukarabati na shule ya Songea. Na sasa hivi tunafanya ukarabati ya shule hii. Nataka ninyi shule mshindane kimatokeo. Mimi kati ya nyinyi mliobakia hapa vijana form 6 sitamani hata mmoja kusikia amepata division 0, sitamani. Natamani hapa wanafunzi wote ikiwezekana muishie division 3 ndio mtu wa mwisho. Ndio hizo ndoto zangu natamani. Na hilo nasema linawezekana, ni nyinyi kufanya maamuzi. Huu ni mwezi wa 12. Mitihani mtaenda kufanya mwezi gani? Wa 5. Kati ya mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 5, mkiamua kusema hatutaki kusikia division 3 na division 4 Tunduru, inawezekana. Fanyeni maamuzi, wavisheni nguo walimu wenu ambao naamini wanafanya kazi sana ya kuwaelimisha ili muweze kufanya vizuri. Nataka Tunduru iwe miongoni mwa shule za mfano ndani ya Tanzania. Itangazeni Tunduru, watu waifahamu Tunduru iko wapi. Wazazi waje kunisumbua pale, wengine waseme naomba mwanangu apelekwe Tunduru. Natamani kusikia hivyo. Litafikia hivyo ni pale tu kwamba shule yetu itapozidi kuwa mfano. Tukisikia 1 zimepungua sio chini ya 50 hapa tu, sio chini ya ngapi, lakini hakuna division 0 wala division 4. Kila mtu ataitamani shule ya Tunduru. Viongozi, naomba niseme ni ukarabati huu nilivyoangalia hapa, mkurugenzi wa halmashauri, mimi nimeridhika na ukarabati. Sawa? Endeleeni spidi kwa sababu sasa tumefanyaje? Tumechelewa. Wenzenu tuliwapa pesa moja pamoja. Wengi wamemaliza hii kazi. Wengi wamefanyaje? Wamemaliza. Najua changamoto ilikuwepo wakati mwingine wanafunzi wanataka kusoma na ukarabati unataka nini? Kuendelea. Lakini fanyeni utaratibu wa kuhakikisha kwamba ukarabati unafanyaje? Unakamilika. Lakini hata hapo mlipofikia mmejitahidi kufanya kazi kubwa sana. Sasa ni kazi, ni jukumu la wanafunzi. Someni kwa juhudi na nini? Na maarifa. Wekeni heshima katika nchi yetu hii. Hatuwezi kwenda mbele bila kupata elimu. Someni kwa juhudi na nini? Na maarifa. Wekeni mfano, shule yenu iwe shule ya mfano. Yaani mtu akisikia Tunduru awe anatamani kusikia nini? Shule ya sekondari ya Tunduru, Tunduru High School.